Kama mtu yeyote anapuuza kilimo na anapenda kula, satakuwa mwizi. So kilimo ndio fondation ya ulimwengu, sababu yote tunakula 80% ya yale ambayo yanaingia tumboni mwa binadamu ni kilimo. Maharage, virai, viazi, visamunyu vyote ni vilimo. So kwa nini mtu afanye upuuzi wa secteur yenye iko na maana hivi? Au contraire, ça revient à nous les autorités, sisi viongozi, kuwekeza ndani pesa nyingi. Tutafutie wakaaji wetu mbegu nzuri, tuwaletee mangrais organique, chimique, tulime. Tukwe na chakula mingi, virai vyetu viende Dar es Salaam, viende Nairobi, viende Ethiopia, viende Afrique du Sud, tupeleke Bulaya, tuandike iko made in Kivu. Au pourquoi pas Nyiragongo, pourquoi pas Goma. Bisamunyu tuhimize watu, birai, bijumba, tufanye mabiscuits za bijumba. C'est ça ce que moi je rêve. Que ndio. Hapana kukamata pesa kuzichezesha mnazitia mu vitu vya minerais. Kuna ukifika Rubaya watu wana minerais, lakini kama hawalime watakula ile mchanga. Hapana, inatubidi tulime, tutie pesa nyingi sana ili chakula iwe nyingi. Asante.
Asante.
Mtu anajikazaka nasema kulugha zote.
Sie huku tu kwetu tunakomalaka tu na tuko najifunza kulima.
Unasema?
Huku kwetu tunakomalaka na tuko naanja jifunza kulima.
Sauti saa nilitokea Mungambi, niko naona jinsi hivi tuko tunapata chakula ya kupatia watoto vishogoro.
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV1 Online, wiki hii tutakaa nawe katika kipindi maalum kuhusu kilimo wilayani Nyiragongo, ambako wananchi wa Nyiragongo kwa sasa waomba kushinikizwa katika kilimo.
Tutatayarisha shamba. Tushatayarisha shamba. Sha banapita, kuko batu wa kupita biko na chimbula mashimo. Sha chimbula mashimo. Tunakamata dawa, wanaita fumbire. Tunakamata dawa, tunatia fumbire, tunatia. Tukishatia, kuko wengine batapita nyuma biko natupa mbegu moja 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 moja, na kutapita wengine bakufunika. Kuko mbegu moya moya ya mweupe iko kule yulu. Hii ya hivi iko ya kidogo ndani. Machanire kwa wapi? Mwache. Mwambie ndekule luku birai.
Ephraim Kabasha, mkuu wa Nyiragongo, amekuwa mstari wa mbele kushinikiza wakazi wake katika kilimo.
Itoke ya kule nyuma.
Lakini mheshimiwa, unagusa ndani ya ubongo.
Hii ni mali papa. Hapa kuna honorable. Ni kutumika.
Wewe kiongozi.
Unaona rais wa Rwanda namna gani anatumika? Ndio kwa maana nchi yake inasonga mbele. Unapenda tukue tushinde kwa ndege na kwa miziki sawa Tshisekedi? Inatubidi kutumika. Nchi haijengwe kwa Kifaransa, kwa nini? Ni kwa kazi.
Sababu hii ni mara ya kwanza kuona kiongozi kama wewe analima na wakazi wake.
Papa ni kulima. Maisha jembe ina siri kubwa. Ni kulima, kama haulime utanyanyasa raia, lakini kama we peke unatumika, unapiganisha umaskini. Nje na mkaaji akifika kwako anapata birayi vya kukula. Usianze lomba lomba, usitie mabariere sawa ya bazalendo. Pale njaa itaisha.
Kabisa mimi nafurahia kuona hata tunagunja mgongo pamoja naye mshamba. Kabisa mimi nasikia ni furaha sana. Make siwa niwezi niseme aye.
Make tunafurahia ate sana juu anapenda malizisha njara hapa Kibati kwetu. Tulikuwa tuisha tuteseka. Tulikuwa tuisha teseka, tulikuwa mukambi kabisa, tulikuwa na njara. Mais depuis ate atupatie kazi humu mshamba, tumemfurahia sana kabisa. Mungu amubariki.
Lakini hata hivyo tulikutana naye Luteni Alias kutoka polisi ya AFC M23 akiwa shambani. Hii ni mfano wa kuiga kuliko kutegemea madini.
Kumuta ikirimanyoka nawe ate ninde wagukorao turiye oya ndawe mwana wa mama ijugunye ijugunye.
Sasa wewe nakuaje kuja kushiriki na wananchi wako?
Inabidi tutumike pamoja na wananchi, tuwasaidie, na tena ni kuwaonesha kama kila kitu tunaweza, iwe kulima, iwe kufuga, iwe kila kitu. Naona kabla tuivana na nguo, tuliamua tutumikie nchi yetu, kwani sisi peke njo guvernema yetu ya AFC haiko kama hiyo ya Tshisekedi. Hatuwezi enda barabarani twende tukaombe ama twende tutie bariere kinafasi tuseme mimi nitakula kumkono ya mwingine, na wakati mie peke niko na nguvu zangu. Tunajiweza sie peke, tunajiweza, na inabidi tukue tunatumika nao sana. Kama tunalima tunalima pamoja. Kama watoto sasa vile hapa watoto wa kidogo, usalama hapa isha kwa Nyiragongo, tunawaomba warudie kwa masomo wenye hawako wanasoma, na wamama wasitegemee sana wa bwana zao, wawaoneshe kama wako na nguvu, watumike. Na nilikuwa nione kama mko hata wadadangu wa kidogo kumie wala kuwa kumie kadogo wakie, tutumike pamoja na sie tufikie kukongo yetu ya mupya. Nikuonesha kama warahia siko mtu nguvu sana, siko mtu wa zaidi wa kuwashinda. Juu hii yenyewe kwa wanafanya na mie mimi naiweza. Waone.